Agosti 25 ni siku ambayo haitasahaulika vichwani mwa Watanzania, lakini pengine katika kumbukumbu za dunia. Hii yote baada ya kutokea kwa tukio la majibizano ya risasi katika barabara ya Alhassan Mwinyi karibu na ubalozi wa Ufaransa, pembeni kabisa na ofisi za bodi ya utalii nchini Tanzania. Ni baada ya mwanaume mmoja ambaye alionekana kuanzia katika mitandao ya kijamii, lakini baadaye Ayo TV na millardayo.com tukafika na kukujuza juu ya tukio hilo, kusimama katikati ya barabara kisha kuanza kufyatua risasi huku ikidaiwa kwamba aliwakusudia zaidi askari polisi. Sasa leo Ayo TV na millardayo.com, naitwa Mika Ndaba, mwenzangu akiwa ni Ino TZA, tukafunga safari hadi katika hospitali ya taifa Muhimbili, pengine tupate taarifa sahihi juu ya tukio hilo kutokana na majeruhi ambao wanadaiwa kuwepo, lakini na vifo ambavyo vinatajwa. Ayo TV na millardayo.com, na sisi ikatubidi tufike katika uongozi wa hospitali ya taifa Muhimbili kupata taarifa juu ya kupokea majeruhi na vifo kama vipo. Kwa taarifa zaidi ungana nasi.
Mimi naitwa Aminiel Eligaeshi, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Jana majira ya saa 7 mchana tulipokea majeruhi watano ambao walitokana na tukio lile la risasi lililotokea pale Selander Bridge. Na majeruhi hao walikuwa ni askari ambao waliletwa wakiwa na majeraha makubwa na wengine majeraha madogo madogo kwenye sehemu mbalimbali za miili yao. Na askari wanne walikuwa ni askari wa jeshi la polisi na mmoja alikuwa ni mlinzi kutoka kampuni ya SGA iliyoko pale karibu na ubalozi wa Ufaransa. Kwa mara tu baada ya kuwapokea askari hao, wawili kati yao, mmoja akiwa na umri wa miaka 41 na mwingine miaka 49, walikuwa na majeraha makubwa katika sehemu mbalimbali za miili yao na ya viungo vya ndani. Hivyo tulilazimika kuwafanyia upasuaji wa haraka na tulifanikiwa kufanyia upasuaji kwa haraka na upasuaji ulienda vizuri na baadaye na wao wakalazwa wodini. Lakini pia askari watatu ambaye alikuwa na miaka 35 naye alipata majeraha mbalimbali makubwa na madogo katika sehemu ya mkono na mgongoni. Kwa hiyo tulimpa huduma ambayo inastahili na kumfunga vile vidonda and dressing, na kisha naye kumlaza wodini. Lakini pia tulikuwa na askari mwingine wanne ambaye alikuwa na miaka 46, alitibiwa jana na kuruhusiwa kwenda nyumbani kwa kuwa hakuwa na majeraha makubwa. Kwa hiyo tuliona tumruhusu tu aende nyumbani na endelea kupata huduma au matibabu akiwa nyumbani kwa sababu hakuwa na sababu ya kumlaza. Sasa yule mlinzi wa SGA ambaye ana miaka 42 naye pia tulimlaza, lakini hakuwa na majeraha makubwa, kwa hiyo ambayo hakuhitaji upasuaji. Kwa hiyo tuliona tumlaze ili tuweze kuendelea kumtazama na kumwangalia na kumobserve kwa karibu kwa maana yake. Kwa hiyo pamoja na hilo ni kwamba yule mlinzi wa SGA tumemruhusu aweze kwenda nyumbani. Kwa hiyo kwa misingi hiyo tulipokea majeruhi watano, wawili tumewa discharge, yani tumewaruhusu kwenda nyumbani, mmoja tumemruhusu jana na mwingine leo. Kwa hiyo tumebaki na askari watatu wako wodini, wanaendelea vizuri na matibabu na hali zao kwa kweli zinaridhisha. Tunashukuru kwamba kwa kweli wanaendelea kupata matibabu vizuri. Lakini pamoja na hiyo pia tulipokea mwili wa mlinzi mmoja kutoka kampuni ya SGA ambayo ilitokana na hilo tukio la jana, na mwili bado tunao katika chumba chetu cha kuhifadhi maiti hapa Muhimbili. Kwa hiyo kwa ufupi hiyo ndio taarifa ambayo naweza kutoa kwa sasa.
Asante sana. Lakini miongoni mwa taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa ama zikizungumzwa hata na baadhi ya viongozi wa serikali kwa maana na jeshi la polisi ni kwamba vifo ni takriban vitano. Sasa sijajua vilihusishwa na wale majeruhi kutokana na ile hali iliyotokea ama kwa upande wenu nyinyi kwa taarifa rasmi.
Nafikiri tusichanganye taarifa. Mimi ninatoa taarifa zinazohusu Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo scope yangu au wigo wangu wa kutoa taarifa ni Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo nimezungumza watu tuliowapokea kama Hospitali ya Taifa Muhimbili. Sawa, tumepokea majeruhi watano, wawili tumewaruhusu, watatu wako wodini. Lakini pia tumepokea kama hospitali mwili wa marehemu mmoja ambaye ni mlinzi wa kampuni ya SGA.
Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo sisi tuna mamlaka nayo. Nyingine hiyo iko juu ya uwezo wetu. Sawa jamani?